Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kheri siku ya leo na baraka. Tumerudi tena katika darasa hili ili kupeana faida mbalimbali za kiroho, faida ambazo zitanufaisha jamii. Na elimu hii tunapeana kama sadaka ili kila mmoja aweze kuwa na silaha, kila mmoja awe na elimu, silaha na kila jambo ambalo litakuwa linamsaidia katika maisha spiritually, physically, mentally. Usiache kusubscribe, kushare na kulike ili tuweze kuenda sambamba katika darasa zijazo inshallah. Kabla tujaendelea katika darasa la leo, nataka niwataarifu kwamba tumefungua channel yetu ya WhatsApp. Tumefungua channel yetu ya WhatsApp, na chaneli hiyo utapata kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na tiba, dua, tiba na dua katika kukabiliana na wachawi, wanga, majini, mashetani, kukabiliana na maradhi ya kawaida na maradhi yale ya nguvu za giza. Katika chaneli hiyo utapatana na dua nyingi ambazo unaweza kuzichukua zile dua, kusikiza na kuandika. Zile dua unazisikiza, alafu pia kuna dua ambazo tumechapisha pale unaweza kuzichukua pia ukatengeneza kitabu kwenye zile dua ambazo tumeziweka pale. Unaweza kutengeneza kitabu chako maalum kupitia dua zile ili ukaweza kuzitumia katika mambo yako mbalimbali katika maisha haya yaliyojaa ufisadi na uchawi mwingi. Inshallah leo nataka tuzungumzie kinga. Pia pamoja na hiyo kinga pia ni silaha miongoni mwa silaha za kulipiza kisasi. Silaha miongoni mwa silaha za kulipiza kisasi. Na silaha hii si silaha zile za, bali ni silaha za kiroho. Hizi ni silaha za kiroho ambazo ukizitumia kama tunavyoelekeza, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona vile ambavyo maadui watakuwa wanadhalilika, maadui utawaona vile ambavyo watakuwa wanafedheheka na kupata dhiki kama vile ambavyo wao wamekusudia kukufanyia ubaya na kuharibikiwa katika kila aina ya mambo. Biashara zimeharibika, ndoa inaharibika, afya imeharibika, uchumi wako umeharibika, heshima yako imeharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale madhila ya uadui ambao umefanyiwa ili uharibikiwe katika mambo hayo. Watoto wamevamiwa, kila kitu chako yani hakiendi vile ambavyo kinahitajika kuenda, lakini kwa sababu za hasadi, sababu za uadui, sababu za uchawi ndio zimefanya mpaka mambo yanaharibika. Kwa hiyo inshallah taala nataka nikupatie silaha hapa, na silaha hii inshallah taala ukiifanya kwa yakini, ukiifanya kwa yakini, si kujaribu, kwa yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mtendaji wa yote. Kutumia silaha hii basi maadui zangu wataangamia, watafedheheka, watadhalilika. Unachohitajika ni kutafuta papayu. Utatafuta papayu, kisha utatafuta mchanga wa sehemu yoyote tu, chukua mchanga tu kiasi. Utatafuta na pilipili, utatafuta na pilipili zile nyekundu zile ndefu, kisha utatafuta na chumvi ya mawe, kisha utatafuta na kisu. Ukishavipata hivi, papayu bichi, pilipili, mchanga, chumvi ya mawe na kisu, ukivipata hivi weka pembeni. Kisha chukua karatasi yako na makpeni nyekundu au kalamu nyekundu, utaandika Suratul Fil. Utaandika Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho.
Kisha utaandika waraddallahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Hii aya utaipata katika Suratul Ahzab. Kisha utaandika faqata dhabira alqaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Ukishamaliza kuandika pale, utachukua papayu lako. Utachukua papayu lako. Mfano mimi hapa niko na buyu, hili ni mfano. Sasa chukua papayu lako. Ukishalichukua papayu lako utalikata. Utalikata vipi? Utafanya shimo hapa, utatoboa shimo. Utatoboa shimo, lakini toboa vizuri ya kwamba huo mfuniko utaurudisha pale pale. Toboa kwa makini kwamba ukishatoa utaweza kurudisha. Sasa lile shimo utachukua ile karatasi uliyoandika ile dua. Utachukua ile karatasi uliyoandika ile juu dua, ama hiyo Suratul Fil na hizo aya, utaingiza pale ndani. Ukishaingiza pale ndani, chukua pilipili yako, ingiza pale ndani. Chukua mchanga wako, ingiza pale ndani. Chukua chumvi yako, ingiza pale ndani. Ukishamaliza kuingiza, utaweka nia ya Rabbi Mwenyezi Mungu, yeyote ambaye ana uadui na mimi, alishanifanyia uadui na ananifanyia uadui na anapanga kunifanyia uadui na alishawahi kanyaga ardhi, basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu, hili ndi liwe pigo kwake. Yeyote ambaye ana uadui na mimi, alishakuwa na uadui na mimi na anataka kuwa na uadui na mimi, basi mwenye aliwahi kutumia chumvi kwa kula chumvi, basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu mfedhehishe, ya Rabbi Mwenyezi Mungu mdhalilishe. Ukishamaliza finika pale, rudisha kile kifuniko chako pale, funga. Ukishamaliza sasa utachukua kisu. Ukishamaliza utachukua kisu, utaanza kuchora hivi, kuchora chora hivi ama kupitisha kisu hivi. Lakini wakati unapitisha kisu hivi, wakati unapitisha kisu hivi kutakuwa na ile maji maji yanatoka. Basi utasema ya kwamba hivi, yeyote ambaye alinifanyia uadui ya Rabbi Mwenyezi Mungu, maumivu yanayotoka katika tunda hili mpaka linatoa maji, basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu, maumivu haya yamfikie kila adui wangu upande wa mashariki, limfikie adui wangu upande wa mashariki, maumivu haya yamfikie adui wangu upande wa kaskazini, upande wa mashariki, upande wa kusini, basi maumivu haya yamfikie biidhnillahi alkarim. Yani utagonga gonga hivi ili maji yakitoka. Ukishamaliza hivyo, chukua ile, ukishamaliza chukua lile papayo liweke kwenye beseni, utatia na maji, tia maji, kisha hichi kisu chako kiweke kwenye moto. Chukua kisu chako weka kwenye moto, kipate moto mpaka hali ya kuwa kimegeuka, kimekuwa rangi nyekundu. Ukishamaliza kuona kwamba kimekuwa rangi nyekundu, utakitoa pale, utasema hivi: ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kuanzia leo hii matatizo yangu yote yanayotokamana na wachawi na watu, yanayotokamana na mashetani, yanayotokamana na kila aina ya kiumbe, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, basi leo hii lazima matatizo yangu yote niliyofanyiwa, yatakayofanyika na yanayofanyika. Utaweka kile kisu chako ndani ya maji ili kipoe. Ukishamaliza changanya vizuri maji yako, nenda ukaoge. Nenda ukaoge. Ukishaoga ukimaliza, chukua lile papayo sasa kwa ajili ya kisomo. Chukua papayo lako, Hakikisha umeseti jiko lako pale la makaa, nenda uchukue papayu lako, nenda uliweke pale kwenye jiko la makaa, kwenye moto pale, kisha tembeza kisomo. Mara nyingi huwa na prefer sana katika kisomo utumie Yasin Warada, kisomo cha Yasin Warada, au utafute kitabu chenye dua ya Qala Rajulani. Utafute kitabu chenye dua ya Qala Rajulani. Ile dua pale ndani, ile ukisoma kwa yakini na kwa uhakika, wallahi wa billahi wa tallahi, the more papayu linaungua pale, the more matatizo yanawafikia wale maadui. Utaona maadui wenyewe wenyewe, akiwemo wachawi, mashetani, watu, wakina nani, yeyote ambaye alishahusika katika kukuhusudu. Utaona mmoja baada ya mwingine akidhalilika. Tumia Yasin Warada. Ni vizuri ukisoma Yasin Warada mara tatu. Ni vizuri ukasoma Yasin Warada mara tatu kwenye kisomo hicho hicho kimoja tu, au utafute kitabu cha Qala Rajulani usome dua inayopatikana hapo ndani ya Qala Rajulani. Ni kitabu chenye ukurasa 25, utakisoma chote. Na imani ukishamaliza kusoma takuwa papayu lako lote limeungua mpaka limebaki jivu. Baada ya hapo basi mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam,